Ambako ile hali ya kuzorota kwa usalama katika sehemu hiyo kumesababisha ama imesababisha uhamisho wa walimu wasiotoka maeneo hayo. Hali hiyo imemlazimu chifu mmoja kwa jina la Deko Mahamud kuamua kufundisha katika shule moja ya upili mbali na majukumu yake ya utumishi kwa umma. Mwanahabari Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Bula Iftin, Garissa. Majira ya saa 1 asubuhi, chifu anawasili katika shule ya msingi ya Iftin. Baada ya kuamkwa wanafunzi wake, anaanza rasmi somo la hisabati.
Since a big number of teachers left the school, there are almost 22, 23 teachers left the school. And the number of teachers who are in the school cannot manage the number of streams or the number of classes in the school. That has caused a crisis, an alarm. The school head teacher, we sat together, we have proposed I to be also a supporting staff to the school.
Amejipata katika hali hii iliyosababishwa na walimu kuhama eneo hili kutokana na utovu wa usalama.
It's the largest school in Garissa County with the largest number of pupils. We had 34 TSC teachers, 22 non-locals, and 12 local teachers. Out of the 22 non-local teachers, 19 of them left.
Hali hii inamtia katika njia panda, asijue aihudumia jamii kama mwalimu au chifu. Anamudu vipi majukumu haya?
I do come to school from 6, take my lessons up to 9 or 10. From break time, I do attend to my other normal duty. But I always like handling the school, or we have agreed with the school management that I should support them or help the school as from 6 to 10.
Baada ya shughuli ya kufundisha shuleni, anatekeleza ya kijamii. Katika ofisi yake, Chifu Deko ana shughuli tele. Kizungumkuti hiki kimeanika eneo la kaskazini mashariki ambapo tume ya huduma za walimu TSC imebaki bila suluhu. Na hapa mbunge wa Ijara Sofia Abdinur anafunga ofisi ya TSC tawi la Garissa kwani anadai haifaidi jamii.
And the only time when we will be able to get the answer is when I close this office completely. When I close this office, give me my padlock.
Jumla ya walimu 800 wanadaiwa kupewa uhamisho na TSC.
This is sabotage. We will not accept it. We condemn it in the strongest terms, and we want the Teacher Service Commission to come out of these careless moves of making boardroom decisions in Nairobi without any corresponding facts on the ground of what they are talking about.
Education being a right, we know first that the Al-Shabaab menace is not a Kenyan phenomenon alone. It's a global menace.
Kwa zaidi ya mwezi mmoja katika eneo hili la kaskazini mashariki, hakuna aliye na ufahamu iwapo walimu watarejea katika sehemu hii, lakini muhimu ifahamike, wanafunzi hawa wanasubiri angalau serikali iangalie wao na jicho la huruma. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Mtazamaji, kinaya ya hayo ni kwamba Wizara ya Elimu inazunguka katika kila baadhi ya maeneo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatoka majumbani, wale ambao wamepita darasa la 8 na kuelekea shule za upili. Na vile vile naarifiwa hapa na mmoja wa wenyeji kule kwamba sio sekta ya elimu peke yake ambayo imedumazwa, sekta ya afya pia ni kana kwamba baadhi ya madaktari hawako kufikia sasa. Huu ni mfano tu ambao tunaupigia mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambayo itabidi.